Guys, katika video ya siku ya leo nitaonyesha vitu ambavyo ni vya asili kabisa, vinapatikana sehemu yoyote ile. Ukivichanganya kwa pamoja na kutengeneza kitu kimoja ambacho utakitumia kila siku na kuahidi kwamba utapata matokeo mazuri. Unajua, unavyoendelea kutafuta video mitandaoni, unaangalia, kila mtu anaweza akakupa kitu chake au kulingana na uzoefu wake, experience yake, na maana atakupa kile ambacho yeye labda kimemsaidia au kimethibitishwa na watu wengi kwamba kinafanya kazi, yeye ndo atakupatia hicho. Ambacho unatakiwa kufanya wewe ni kuchagua kipi kwako kinafanya kazi, kwa sababu anasemaga no one size fits all. Kila mtu atakuwa na kitu chake ambacho kinafanya kazi kwake vizuri. Na ili uweze kujua kitu ambacho kinakusaidia, angalau wewe umekifuatilia si chini ya wiki 4. Sio kwamba kila siku unabadilisha, leo umejaribu hiki, kesho hichi, kesho kutwa hichi, mpaka hauwezi ukajua mwenyewe ngozi yako inataka nini. Kufanya hivyo sikushauri. Na unapoamua kuangalia video, hakikisha unaangalia video mpaka mwisho upate kuelewa ni kitu gani unatakiwa kukifanya. Sio unaangalia hii kidogo unarukia nyingine, unarukia nyingine, unakuwa unashindwa kupata knowledge ambayo mtu alikusudia uipate, ambayo pengine ingekusaidia. Kwa hiyo nakusihi angalia video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, na ukiwa una swali niulize sehemu ya comment, na kama unahitaji zaidi video za utunzaji wa ngozi, hakikisha una like video hii, kwa sababu video ikiwa na like nyingi ndivyo nitakavyojua kwamba mnazihitaji zaidi video hizo na nitatengeneza kwa ajili yenu. Kuwa na sura nzuri ni pamoja na ngozi yako kuwa soft, ya kung'aa, yenye rangi moja. Unaweza ukawa na mpangilio mzuri usoni, lakini kama ngozi yako inaonekana ina vidotidoti vyeusi au kama inaonekana ina vitundu vipana, inakuwa ni ngumu sana kuonesha uzuri wa sura yako. Mimi naamini kila mtu ni mzuri, lakini unaweza ukajifanya ukawa mzuri zaidi. Kila kitu ambacho tutakichanganya hapa kimethibitishwa kuwa na kitu maalum ndani yake ambacho kinahusika na ngozi yako. Ni vitu vya kawaida ambavyo tutavitumia tu. Kwa hiyo hakikisha unaenda na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho, na natumaini utapata matokeo mazuri. Okay guys, tuanze video yetu ya siku leo kwa kutengeneza huu mchanganyiko.
Ulijua kama nyanya ni nzuri kwa ajili ya ngozi? Basi itakuwepo katika mchanganyiko huu. Tutatumia tu takribani kijiko kimoja cha nyanya, maji ya nyanya, na maana utaisaga na utapata maji yake. Na pia tutachanganya na aloe vera. Unaweza ukatumia ile aloe vera gel ambayo inauzwa dukani, au unaweza ukatengeneza kama ambavyo mimi nitakuonyesha nilivyoitengeneza. Nimechukua aloe vera fresh kabisa kutoka shambani. Nimeitoa na kupata hiki kiutomvu cha katikati. Njia rahisi, baada ya kukipata hiki nimekiponda ponda na kuhakikisha napata utomvu wake. Na ndo huu utomvu ambao unauona nimeweka kwenye kichujio kidogo ambacho pia kina vitundu vinavyoruhusu vitundu vikubwa vikubwa visio vidogo sana, ili viruhusu utomvu utoke mwingi zaidi. Kwa hiyo hapa nitatoa utomvu na wenyewe almost ni kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Baada ya kupata huu utomvu, tutachanganya vizuri utomvu wetu na haya maji ya nyanya. Koroga mpaka vichanganyikane vizuri, visitengane kabisa. Hakikisha unafuata hatua hizi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kitu ambacho nimeweka cha kwanza kiwe cha kwanza. Huu ni unga wa mchele. Unga wa mchele upo soft kabisa. Nimechukua mchele nimeweka kwenye blender nikapata huu unga. Na wenyewe tutauchanganya mchele. Unga huu wa mchele utakusaidia kama ngozi yako ina rangi tofauti tofauti, umeungua na jua, sehemu zingine nyeusi, sehemu zingine nyeupe, basi ukitumia mchele ambao tunauchanganya katika mchanganyiko huu utasaidia uwe na rangi moja. Kingine tutaweka manjano. Manjano ni maarufu sana kwa ajili ya kuondoa chunusi usoni. Sasa unapochanganya na hivi vitu kwa pamoja, unaongezea nguvu zaidi kwamba kama ni chunusi, ni vidoa, ni vipele, kitu chochote ambacho sio mahali pake kinatoka. Na hapa tunaweka asali. Usiwe na ngozi yenye kukauka, kupauka, asali inasaidia iwe moisturized. Hata kama ngozi yako ni ya mafuta, huu mchanganyiko unakufaa. Ukipaka baada ya muda utaona mabadiliko. Sasa baada ya kupata huu mchanganyiko, hamna kitu kingine ambacho tutakiongeza. Kumbuka kila kitu ambacho tumekiweka hapa kina kazi yake, na vikiwa kwa pamoja basi itakusaidia upate matokeo mazuri zaidi ndani ya muda mfupi. Baada ya kuandaa huu mchanganyiko, utapaka sehemu ambayo Tunazungumzia uso, kwa hiyo utapaka usoni, uso mzima, sehemu zote zenye chunusi, zenye vipele, utapaka vizuri. Ukishamaliza kupaka, utaacha ikauke kwa dakika 20 hadi dakika 30, kisha utaosha kwa maji ya uvuguvugu.